Napokea al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihain hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia, man qaraa surata al-Kahfi yawm al-jumu'ati adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, yeyote yule ambaye kwamba atasoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwangazia kati ya Jumaa mbili, kutoka Jumaa ile aliyosoma mpaka Jumaa itakayofuatia, yani atakuwa katika nuru wiki nzima. Katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kusoma Suratul Kahf katika siku ya Ijumaa. Na Suratul Kahf katika siku ya Ijumaa ina fadhail nyingi. Nakuja kuwa inamkinga mtu kutokamana na fitna ya Dajjal ambayo ndio fitna kubwa zaidi. Hakuna fitna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kumuumba Sayyidina Adam alayhi salam mpaka kusimama kiyama itakayokuwa kubwa kama fitna ya Ad-Dajjal. Na ndani ya sura kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja fitna nne ambazo kwamba zina mafungamano makubwa na Dajjal. Fitna zenyewe ni fitnatu dini, fitna ya dini katika aqida, na ndio ya kwanza iliyotajwa katika kisa cha Ashabul Kahf. Kisha kuna fitnatul mal ambayo kwamba imepatikana kwa wale wenye mabustani. Kisha kuna fitnatu al-ilmi katika kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam na Sayyiduna al-Khadr. Kisha fitna ya nne na ya mwisho ni fitnatu sulta, fitna ya uongozi inayopatikana katika kisa cha Dhulqarnain. Kwa hivyo hizi ni fitna nne kubwa ambazo kwamba mtu atakikana ajikinge kutokamana na fitna kama hizi ili apate kusalimika, ndio hata akitokeza Dajjali awe hatotingishika, kwa sababu kama dini yako na akida yako inatashwishi ama hujakita ndani yake, Dajjali ni haraka sana kukuteka. Lakini vile vile ikiwa wewe unabebwa na wimbi la mali, atakuchukua haraka sana, kwa sababu katika vitu atakavyokuja navyo Dajjali ni mali. Ikiwa wewe una elimu nusu nusu ya shubha shubha, ni haraka sana kutekwa na Dajjali. Lakini vile vile katika sulta na katika uongozi, ikiwa upenda kutangulizwa tangulizwa na ukawa tayari kuuza dini yako kwa sababu ya vyeo, vile vile utatekwa haraka sana na Dajjal.